Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye makala ya Lishe Mitaani wiki hii. Leo nataka nikupeleke hadi katika maeneo ya Nyanza. Kuna Homa Bay, kuna Kisumu, kuna Siaya, kuna Migori. Ni wapenzi sana wa lishe la omena. Je, linatayarishwa vipi? Linabugiwa vipi? Ama linaambatanishwa kwa lishe lipi? Karibu nikufahamishe.
Good afternoon.
Good afternoon.
Welcome Indigo Foods and Lounge.
Aha, asante sana.
Yes.
Namtafuta chef kwa jina Milton.
Ah, Milton yuko.
Aha, mpeleke kwake basi.
Karibu. Karibu.
Basi. Ah, mpishi.
Yeah, mzuri sana.
Vipi? Uko salama?
Niko salama.
Nimekuja. Uliniambia leo lazima tukule omena, lazima tuende Nyanza.
Karibu, karibu. Leo tutakula omena, tunaenda Nyanza, Lake Victoria ndani.
Ehe. Kabisa.
Hii ni omena yenyewe, alafu hii ni mafuta ya karanga, hii ni garlic na ginger, hii ni celery, dania, kitunguu ya karanga, alafu kuna mboga kienyeji, alafu kuna coconut kabisa.
Ehe. Mtazamaji, endelea kutegea tegea sasa tukuoneshe jinsi ya kuandaa omena kwa njia ambayo itakuwa ya kuvutia, eh? Kuwa macho.
Tunaanza na mafuta kidogo.
Ehe.
Tunaosha omena na maji moto.
Maji moto kwa nini?
Itoe ile, inapunguza ile harufu. Alafu tunaweka maji moto na kwangu ushatayarisha. Kama bado tunaendelea, tunachukua kitunguu, tunaweka kwa hii mafuta yetu. Ikiendelea kuiva, omena yetu ishasoak, iko tayari.
Na utajuaje kwamba omena wako yu tayari kutayarishwa?
Kama iko tayari, utaona hii maji ilianza kuwa, ilikuwa brown kabisa.
Utajuaje? Aha.
Sasa utaanza kuona ikiwa safi. Sasa ikishakaa hivi, haina maji, ndio unaiweka kwenye mafuta sasa.
Na unasonga mbali usichomeke.
Ndio. Kitunguu kishaiva, imekaa hivi brown. Unaweka nyanya. Unahakikisha omena imeiva mpaka imekuwa brown kwa mafuta, lakini isizidi, isiungue, ikuwe tu brown. Sasa hii tunaweka coconut, eh? Leo tunaandaa na ugali ya brown kienyeji nyumbani ya wimbi.
Tunaambatanisha kwa nini? Ugali ya brown ya wimbi. Na mtazamaji, tunaendelea kutayarisha omena. Sasa tunatayarisha
Ugali ya wimbi.
kiambatanishi. Ugali ya wimbi.
Ya wimbi. Hiyo. Haya, ugali yetu ndio hiyo. Weka hapa.
Kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo.
Nitie hapa.
Lakini kiasi, sio kidogo.
Nitie hapa.
Mtia hapa.
Hivi.
Ongeza, ongeza, ongeza.
Ingine kidogo. Kwa hiyo huenda acha hii ni nitie hapa.
Umeipenda sana? Hapa.
Namna hiyo. Mimi naona unataka kutumia kisu.
Hotelini tunazoea hizi vitu.
Ah, utamu wa ugali ni mkono bana.
Ni mkono, eh?
Hujui maneno. Sasa uone jinsi nitabonyeza.
Ushasema. Ushasema.
Natumia hiyo unabonyeza. Unabonyeza.
Unabonyeza.
Ah,
Unahisi utamu.
Okay.
welcome, enjoy your lunch.
Thank you very much.
Thank you so much.
Asante.